Mtazamaji, leo ni Julai 15 ya mwaka 2025. Ni siku nyingine njema teule na tulivu kuweza kukutana hapa hapa kwa ukomavu mkubwa wa fikra. Karibu tupashane yale ambayo yameweza kujiri kwa nafasi kubwa katika vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenda kuangalia zile habari kubwa ambazo zimechukua nafasi katika mitandao yetu ya kijamii. Mtazamaji, habari kubwa leo hii inaenda kuangukia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo makada wake wawili waliokuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi, mkurugenzi wa mawasiliano Brenda Rupia na yule mkurugenzi wa rasilimali Josephat Magere wameweza kuachiwa kwa dhamana na jeshi la polisi kwa masharti ya kesho kuweza kurejea tena kwa ajili ya kuweza kusikiliza yale ambayo jeshi la polisi yanawashutumu nayo. Stori hii imekuwa kubwa mara baada ya makada hawa wawili kuweza kushikiliwa kwa takriban siku mbili na jeshi la polisi. Lakini pia habari nyingine kubwa siku ya leo ni hatimaye mkurugenzi wa mashtaka ametoa hatima ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inayoketi hapo Dar es Salaam baada ya kuamua kuipeleka mahakama kuu ianze kusikilizwa. Uamuzi huo wa DPP kuendelea na kesi hiyo umebainishwa mahakamani hapo leo Jumanne ya Julai 15 na kiongozi wa jopo la waendesha mashtaka wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga wakati wa kesi hiyo ilipotajwa kwa ajili ya kupata mrejesho wa uamuzi wa DPP. Lissu anakabiliwa na kesi hiyo iliyofunguliwa katika mahakama maarufu kama mahakama ya Kisutu kwa ajili ya maandalizi ya awali ikiwemo kukamilika upelelezi kabla ya kupelekwa mahakama kuu kwa usikilizwaji ambayo ndiyo ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Kila mara wakati ambapo kesi hiyo imekuwa ikitajwa, imekuwa ikiibua mvutano mkali baina ya upande wa utetezi, mashtaka na mawakili wa kujitetea na upande wa mashtaka kuhusu hatima ya upelelezi. Lissu amekuwa akilalamika kucheleweshwa kukamilika kwa upelelezi huku akipinga maombi ya upande wa mashtaka na yaahirishwe, huku akiomba mahakama imwachilie huru kama upande wa mashtaka umekosa ushahidi au kama unao basi ipeleke kesi katika mahakama kuu ianze kusikilizwa. Mara ya mwisho Julai mosi mwaka 2025 upande wa mashtaka ulieleza mahakama ya Kisutu kuwa upelelezi ulikuwa umeshakamilika na kwamba DPP anaendelea kulipitia kabla ya kutolea maoni ya serikali kabla ya kuamua kuipeleka au kutopeleka mahakama kuu. Na hii ndio habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imechukua nafasi kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Basi endelea kusalia papa hapa ndani ya Mwananchi kuweza kufahamu mengi na mengine zaidi.